Ulikuwa ukamilike tangu Disemba 2019. Lakini kumekuwa na changamoto nyingi kwenye mradi huu na wakala aliomba kuongezewa muda, tumemwongezea miezi 6 ambayo itakamilika tarehe 22 Juni 2020. Lakini kama unavyoona, kwa njia yoyote hatuamini kwamba ujenzi huu unaweza kukabidhiwa tarehe 22 Juni 2020. Pamoja na changamoto na spidi ndogo ya ujenzi, halmashauri ilipata agizo toka kwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo la kujiridhisha na value for money ya mradi ulipofikia. Kwa hiyo tuli contract chuo cha DIT na walifanya ukaguzi wa mradi, lakini pamoja na changamoto zote zilizotajwa kwenye taarifa hiyo, tulishauriwa pia sio vyema kuachana na TBA kwa wakati huo, kwa kuwa tayari kulikuwa na changamoto za kimkataba uliokuwa umesainiwa. Kwa hiyo tuliitana na TBA na ofisi yako ilishiriki kwa maana ya RAS, na tukakubaliana kwamba tuwaongezee muda lakini tuwasimamie kwa karibu. Tumeendelea kuwasimamia kwa karibu, lakini spidi ya kazi kama unavyoona ni ndogo, na halmashauri ina changamoto za ofisi kwa maana ya kwamba ofisi zimetawanyika, wachache wako hapa, wengine wako Mbezi kwenye yale majengo machache ambayo yamebaki baada ya kulipa fidia, wengine wako ofisi ya mkuu wa wilaya, na bado idara ya fedha hatujaweza kuhamisha kutoka kwenye jengo ambalo walikuwa wanapanga, japo tulifanya majadiliano na mpangaji akapunguza bei tofauti na awali. Tumefanya vikao vya mara kwa mara na TBA kujaribu kuangalia ni jinsi gani ifanyike ili mradi huu uweze kukamilika na tunapofunga mwaka huu wa fedha tuweze angalau kupata ground floor. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali hii ilipelekea mkuu wa wilaya akatuita tarehe 18 Mei, halmashauri pamoja na TBA, na tulifanya kikao ofisini kwake ya kupata hasa changamoto ya mradi huu ni nini na tufanye jambo gani ili mradi uweze kukamilika. Kwenye kile kikao ambacho tulikaa na TBA, tulikwenda na wazo kama halmashauri la kutumia force account, kwa sababu TBA alikiri kwamba hataweza kukamilisha mradi huu by June mwaka huu, na alieleza sababu kwamba ni kwamba ana shida ya cash flow. Kwa hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipropose kwamba kama TBA atakubali, basi halmashauri inunue vifaa as per specifications, lakini TBA apate ile fedha ya ufundi. Bahati nzuri meneja wa mradi aliwasilisha ofisini makao makuu TBA, na TBA wamekubaliana na wazo hilo, na sasa hivi tuko kwenye hatua sasa ya kujiridhisha kwa kina fedha yote ambayo TBA imetumia kwenye huu mradi kabla ya kuingia kwenye awamu ya pili ya kusaini mkataba wa force account. Na sisi kama halmashauri tuliona kwamba kwa hatua ambayo tumefikia ita speed up mradi, lakini pia kuna fedha ambayo tutaokoa, kwa sababu kama tutaufanya kwa force account, hata kama tutatafuta msimamizi mwingine atoke kwenye taasisi ya serikali kama DIT au St. Joseph akasaidiana na wataalamu wa halmashauri, ita speed up kwa sababu fedha ambayo tunayo inaweza ikasaidia vifaa vikanunuliwa kwa wakati na TBA wakakamilisha huu mradi. Lingine ambalo ningependa kutoa taarifa hili pia kuweka wazi ni kwamba sasa hatutawalipa kama mkandarasi. Tutatumia ule mwongozo wa force account, na halmashauri ilipendekeza kwamba tuwalipe 28% ya thamani ya vifaa ambavyo tutanunua kwa ajili ya kukamilisha mradi huu. Kwa hiyo tuko hapo na kazi ya kujiridhisha na kazi iliyofanyika itaanza kesho ili tuweze kukamilisha mradi huu, angalau ground floor idara ambazo ziko nje ya halmashauri ziweze kuingia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ufupi naomba kuwasilisha.
Mnachambua ili muweze kujua wao wametumia kiasi gani, kama ni halisi kwenye gharama ambazo wana claim kwanza kwao. Sababu mwisho wa siku mtu anaweza kumwambia mradi huu wote ni kama bilioni 6, si ndio? Lakini akamwambia ametumia bilioni 5 au ametumia bilioni 6 wakati jengo halijafanya nini? Hajamaliza. Kwa nafikiri fanyeni tu hivyo hivyo, muongeze muda, si mwezi wa 7 atakapo inaenda vizuri. Hakikisha tu kwamba wakati kesho wanaanza kupitia upande wa pili, kazi inafanya nini? Inaendelea. Wasianze kupitia mpaka waje wamalize pale, waweza kukutana kule wakaanza kubishana.